Haviendani na hii. Mimi ndio Mgogo, mzee wa kunyosha, mzee wa kuambia watu ukweli. Nazungumza haya ili tupate wazee wenye hasira, wa mama wenye hasira ambao watachanga haraka sana, tupate vyombo vinavyofanana na kajengo. Kajengo ni kazuri jamani. Mnakaonaje kajengo haka? Alafu angalia kule sasa za kuuzia dawa za panya huko. Hazifanani kabisa. Kwa hiyo kuna dhambi ambayo imekuwa ikitafuna familia nyingi, lakini wao hawajui. Kwa sababu kuna usemi fulani ambao Waswahili wanausema. Wanasema mchuma majanga hula na nani? Na wakwao. Sasa leo nataka nikukumbushe jambo moja muhimu sana, kwamba jambo lolote unalolifanya ujue ya kwamba unaiwakilisha familia yako. Jambo lolote, usiseme hili ni jambo langu binafsi. Hakuna jambo lako binafsi. Lolote utakalolifanya ujue kabisa unaiwakilisha nini? Familia. Wewe angalia hata mambo yetu haya ya kawaida. Tulipokuwa chuoni tulikuwa tunahimizana wanafunzi tumewaombea hapa. Tulikuwa tunahimizana, tunasema komaa na masomo, watoto wasije wakala vichwa vya dagaa. Kwa maana ya kwamba elimu yako ukikomaa nayo vizuri, alafu kaenda ukaiapply ikafanya kazi vizuri, ikaingiza kipato, hicho kipato sio cha kwako mwenyewe uliyesoma, wanafaidika na ambao hawakwenda shule. Amen. Ndio maana kuna watu wengine hapa mnaishi vizuri kwa sababu ya uwekezaji ambao uliwekeza kwa watoto. Ingawa hatusomeshi watoto ili waje watutunze, tunasomesha watoto ili waweze angalau waweze kujitegemea, wasije wakawa mzigo kwetu. Wakirudisha chochote kwako, tunamshukuru Mungu. Amen. Kwani unaposomesha watoto unataka waje wakujengee, wakununulie magari, No. Tunawasomesha ili waje wajiwezeshe kwenye maisha yao, yani mzigo upungue, kwa sababu swala la kulea watoto ni la kwako wewe, na ukomo wa kulea watoto haupo. Yani watoto ni watoto wako mpaka utakapoondoka duniani. Lakini ili upunguze mzigo wa kuwahudumia kila kitu, ndio maana tunaamua kuwekeza kwenye elimu, tunawekeza kuwafungulia biashara, tunawekeza kwa ili angalau wajitegemee. Lakini ukipata watoto wenye akili ambao wanasema mzee aliwekeza ndani yetu, mama aliwekeza ndani yetu, ametufanyisha, amefanya vitu vingi mpaka tumekuwa hivi. Watoto ambao akili ziko sawa, fuse hazijaungua, wakifanikiwa wanarudisha ritani kwa wazazi wao. Kwamba baba, ulifanya jambo kubwa, ngoja nikujengee ghorofa. Ulifanya jambo kubwa, ngoja nikununulie gari. Ulifanya, lakini haya ni kwa watoto ambao fuse hazijafanyaje? Hazijaungua. Kuna watoto ambao fuse zimeungua, hata kifanikiwa hana habari na wazazi wake, hana habari. Yaani yeye ni kupuyanga huko na maraya wake, ni kupuyanga na wazazi wake, wanaishi kwa tabu, kwa shida. Ashukuriwe Mungu, kati ya mikoa ambayo ina watoto wenye akili ni Arusha na Kilimanjaro. Watoto wao wakifaulu, wakifanikiwa, wanakumbuka kujenga nyumbani, wanakumbuka kufanya vitu nyumbani. Ndio maana Wachaga na Wamasai na makabila mengine wametawanyika mikoa yote, lakini utafikiri Wayahudi hawakosi kukumbuka kwao. Siwasifii kwa sababu niko hapa, kwani nikiwasifia mtanipa nini? Naongea ukweli ambao ni kwamba kuna baadhi ya makabila wakitoroka kwao wanasahau kabisa. Ndio maana unakuta kuna mikoa mingine haijaendelea mpaka leo. Sio kwamba hawana watoto walioendelea, lakini wakifika mjini wanahamia kabisa, wanasahau kujenga nyumbani. Lakini leo nenda Machame, nenda sijui wapi, nenda wapi, unakuta kuna mijengo huwezi kuamini kama uko porini. Kwa sababu gani? Unasikia hili gorofa jamaa anaishi da, lakini alikuja kujenga. Hii nyumba jamaa anakaa da, lakini amefungua nani? Muendelee na moyo huo, muendelee kufundisha na makabila mengine wajifunze. Lakini nilichotaka kusema kwamba vyovyote unachokifanya unawakilisha nini? Familia. Yaani usiwe mselfish kwamba kuna kitu unachokifanya ni cha kwako mwenyewe. Ni kama vile ukiwa Mkristo wa mshono, chochote utakachokifanya unaliwakilisha kanisa pia. Kwa sababu ukienda mahali ukalewa, umelilewesha kanisa lote la mshono.
Kwa sababu watu wote wanasema huyu ni wa mshono, huyu ni Mkristo wa mshono, ona alivyolewa, huyu ni wa mshono. Kwa hiyo inakuwa kama vile umelewa kwa sadaka zetu, kumbe ni kwa pesa zako. Lakini chochote unachokifanya unawakilisha kanisa, unawakilisha familia. Sasa kuna dhambi ambayo watu wanaifanya hawajui kama kwa kufanya ile dhambi wanaleta laana mpaka kwenye familia nzima bila wao kujua. Dhambi yenyewe ni hii. Kitabu kile cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri. Leo nakukumbusha tu. Mhubiri mlango ule wa 5. Tusome mistari mingi kidogo. Tuanze na ule mstari wa 4. Mhubiri mlango ule wa 5. Kuna jambo nataka nikukumbushe, usije ukaileta laana ndani ya familia bila kujua. Umeshafika? Mhubiri 5 mstari ule wa 4 na kuendelea. Wale tuliokuja na Biblia, unajua kama kanisa ya mjini kutembea na Biblia ni issue nyingine tena. Mjini wanamwamini mhubiri kwamba atakachokisoma kiko sawa. Mwangalie jirani yako, ni wanaomwamini mhubiri au amekuja na Biblia? Wengi wao wana imani kubwa sana na mhubiri. Wanasema ukibeba Biblia ni kama una mashaka naye. Unasema mimi sina mashaka naye, atakachosema ni neno la Mungu. Haya, nyie mnaoniamini mhubiri, ngoja nisome sasa kwa niaba yenu. Na wale wengine ambao hamniamini, fungua Mhubiri mlango ule wa 5, tuanze na ule mstari wa 4. Ule mstari wa 4 anasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kufanyaje? Kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na nani? Hilo mliseme wenyewe. Wapumbavu. Maana msiye msema mhubiri alikuja kututukana kanisani. Anasema yeye hawi radhi na wapumbavu. Anasema basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Ni afadhali usifanyeje? Usiweke nadhiri kuliko ukaiweka usifanyeje? Usiondoe. Mstari wa 6 anasema usiache kinywa chako kukukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya nini? Ya mikono yako. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi. Walakini wewe umche nani? Mungu. Dhambi ambayo imekuwa ikitafuna familia nyingi sana ni hii. Watu wengi wanajua nadhiri ni kifungo ambacho mtu anajifunga yeye mwenyewe akiwa na akili zake timamu. Ni kifungo ambacho mtu yeye mwenyewe anajifunga yeye mwenyewe mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine ambayo watu wengi wanaielewa, maana ndani ya nadhiri wakati mwingine ni ngumu kutofautisha kati ya ahadi na nini na nadhiri. Lakini hivi vitu vina undugu, vyote vinakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo nadhiri ni kifungo ambacho mtu anajifunga yeye mwenyewe, yani akiwa na akili zake timamu, anamwahidi Mungu kwamba Bwana, ukifanya 1 2 3 na mimi nitafanya 1 2 3. Anamwahidi yeye mwenyewe Mungu, anajikomiti yeye mwenyewe kwamba nitafanya 1 2 3 na we Mungu ukifanya 1 2 3. Kwa lugha nyingine anamwambia Mungu, cheza nafasi yako na mimi nitacheza nafasi yangu, ni kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo nadhiri ni kifungo ambacho mtu anajifunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo usipoiondoa, maana yake unaishi kwenye kinini? Kwenye kifungo. Na wakati huo Mungu anakuwa mwaminifu sana kutimiza ahadi yake, alafu anakuachia wewe na wewe ucheze pati yako. Sasa watu wengi wamejikuta wamezileta familia zao kwenye laana bila kujua, kwa sababu ya kuahidi vitu, alafu anakuwa Yaani mwepesi wa kuahidi, lakini kwenye kutekeleza anaingia mitini. Kwa hiyo nadhiri ni kitu ambacho watu wamejishitaki wao wenyewe mbele za Mungu, na wasijue ya kwamba kuto kutimiza ile nadhiri yako uliyoiahidi, Biblia imesema wazi hapa, unamkasirisha nani? Na anasema kwa sababu hiyo utafanya hata kazi zako za mikono zisifanikiwe kwa sababu ya zile nadhiri. Watu wengi wamekuwa wakiomba, Baba nibariki, naona vitu vyangu haviendi vizuri, duka langu haliendi vizuri, nini haviendi vizuri, sijui nimekosea wapi. Amesahau nadhiri alizoziweka kanisani, alizoziweka kwenye familia, alizoziweka kwenye jamii inayomzunguka, alizoziweka kwenye ukoo. Maana nadhiri watu wengi ni wepesi kuweka, maana ziko nadhiri za aina mbalimbali. Leo nikuchambulie kwa haraka haraka aina tatu ya nadhiri ambazo watu wengi wamekuwa wakiziweka alafu hawaziondoi. Amen. Nadhiri ya kwanza ambayo watu wengi wamekuwa wakiweka ni nadhiri ya vitu. Yaani anaahidi nitatoa hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Alafu nafika wakati wa kutekeleza anaanza kumhubiria Mungu. Umewahi kukutana na watu ambao wanasema, Baba ukinipa kazi nitakuwa mwaminifu kutoa zaka, nitakuwa mwaminifu na nini, ukinipa kazi. Mungu anasema sawa, anampa. Akishapewa mshahara wa kwanza, mtihani unaanza. Anaanza kumhubiria Mungu, anasema Mungu, ni kweli niliahidi, niliweka nadhiri kwamba ukinipa kazi mshahara nitakuwa natoa nadhiri, lakini sasa na wewe Mungu